Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala akulindeni, akuepusheni mbali kila shari za duniani na kesho akhira, na akuepusheni mbali kabisa na shari za KORONA. Anasema tabibu mmoja, daktari mmoja, kwamba wagonjwa wa wasiwasi wamekithiri, wamezidi sana toka hapo ilipoanza virusi vya KORONA. Na baadhi yao ilipowafika habari au vipimo vilipothibitisha ya kwamba wao wamepata coronavirus, basi walikufa kwa sababu ya wasiwasi na sio sababu ya KORONA. Kwa upande wa pili, kuna hao ambao KORONA waliathirika na virusi vya KORONA, lakini ikapita kama vile upepo, kwa sababu walitawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wenye kupona, pamoja na kutafuta sababu za kupona, kutibiwa na kwenda hospitali na kujidhibiti katika nidhamu ya kutumia madawa husika. Lakini pia nataka leo niwatoe watu wasiwasi kwa sababu tuelewe ya kwamba sio kila mafua, sio kila kifua ni virusi vya KORONA. Najua kwamba kuna mafua ambayo yanakuja katika misimu, lakini pia nitazitaja hali nne za mafua yanayojulikana. Mojawapo ni hali ya virusi vya KORONA. Athari hizi au symptoms za mafua ya kawaida ni zipi na kuna mafua aina ngapi, tupate kuelewa ili utoe wasiwasi. Hali ya kwanza ambayo sio virusi vya KORONA ni kifua kikavu na chafya tu. Hiyo ni hali ya kawaida na sababu yake ni uchafu hewani au vumbi vumbi ambalo linapatikana hewani. Hali ya pili ambayo sio virusi vya KORONA pia ni kukohoa, alafu labda kamasi na chafya vile vile, alafu mafua makali yanayotoka puani. Hiyo ni sababu ya baridi na sio virusi vya KORONA. Hali ya tatu muhimu kuifahamu ni kwamba ni kifua. Mtu anakuwa ana kifua, kamasi, chafya vile vile na mafua makali ya kwenye pua, maumivu ya kawaida mwilini na vile vile udhaifu na homa hafifu, udhaifu wa mwili na homa hafifu, sio homa kali. Hiyo ni influenza au ni mafua ya msimu au mafua ya kawaida. Pia hali ya nne muhimu tuzingatie, hali ya nne ni kifua kikavu. Mtu anakuwa anahisi kama kuna wembe anakatwa katwa kooni, alafu chafya nyingi, maumivu makali katika mwili, udhaifu wa mwili, homa kali, alafu anapata ugumu katika kupumua, anapoteza hisia au ladha ya chakula, anapotea hisia ya harufu, hanusi, harufu mbalimbali kama ni nzuri au mbaya, hisia ya harufu inapotea kabisa, na vile vile utamu au ladha wa chakula inapotea. Haya yote alama hizi za nne, ina maana huyu mtu anatakiwa atibiwe, ameshaathirika na virusi vya KORONA. Kwa hivyo kwa haraka haraka, mwenye coronavirus au virusi vya KORONA utamkuta ana kifua kikavu, akikohoa utafikiri amekatwa katwa na mkasi na wembe kooni, alafu anatoa chafya au anaenda chafya kwa wingi, maumivu makali ya mwili, udhaifu wa mwili, homa kali, ugumu katika kupumua, anapoteza hisia ya chakula, harufu hanusi, yote haya ina maana huyu mtu tayari ameshaathirika na virusi ya KORONA. Haya maneno nimeyatoa wapi? Imetoka katika academy moja ya au sehemu moja ya husika ya mambo ya utabibu au ya medical kutoka India, Delhi, ambayo inaitwa AIIMS, Delhi India, AIIMS. Natamani sana hii barua ambayo nimeifikisha leo iwafikie watu wengi, ili watu wengi wasije wakaingia wasiwasi, watoe hofu. Kila wanapata mafua wanaanza kusema ehe, tayari tumeshaathirika na virusi vya KORONA. Narudia kusema kwamba sio kila mafua, sio kila kifua ni virusi vya KORONA, bali tunapitia hali za joto, hali za baridi, mafua ya msimu, vifua vya msimu. Sio kila unachokipata upate. Lakini pia natoa usia muhimu sana katika wakati tunaishi na coronavirus. Mtu anapohisi baadhi ya symptoms au baadhi ya alama, ni bora aishi na familia yake, aishi na jamii, ni kama vile tayari ameshaathirika na virusi vya KORONA, afanye haraka kwenda kujipima ili nafsi yake itulie na vile vile aweze kukinga asiwe mwenye kuambukiza wenzi wake. Kwa hivyo hizi ndio alama ambazo napenda kuzifikisha ili watu watoe wasiwasi. Sio kila mafua ni KORONA, sio kila kifua ni KORONA. Zingatia, na elimika na nimeelimika, na mkono kwa mkono hadi peponi.